Kwanza kabisa tuanze na kusubscribe. Ukisubscribe inakuwa ni njia nyepesi kabisa kukupeleka moja kwa moja kwenda kutazama habari za michezo na mambo mengi mengi mbalimbali. Ni habari zilizotufikia za uhakika na mtu wa karibu kabisa kwenye benchi la ufundi la Yanga. Yanga yavunja mkataba na Romain Folz, yani mkataba wa Yanga na kocha wao Romain Folz wavunjika kule kule Malawi. Inasemekana inawezekana kabisa Romain Folz akabebewa mizigo yake akaenda kukabidhiwa Malawi, akaondoka na benchi lake la ufundi lote. Lakini mkataba rasmi umevunjwa baada tu ya Yanga kupigwa goli 1-0 na Silver Strikers na kutoa sare na Mbeya City. Je, changamoto ilikuwa wapi? Changamoto ni kocha, wachezaji, benchi la ufundi au ni kitu gani? Mimi nataka nikuchambulie mechi ilivyokuwa na mbinu zilivyotengenezwa na uhakika wa timu. Yanga iliondoka na uhakika wa 100% wa ushindi na wengi waliweza kuibetia Yanga kwenye mechi hii, lakini kilichotokea hakijulikani. Yanga imeondoka ikiwa imelala doro, imepigwa goli 1-0 na Silver Strikers ya Malawi. Je, unajua sababu kubwa nini ya Yanga kufungwa? Hapo ndo mambo yalipoanzia hapa, na kwenye vikao vya ndani baada ya mechi walikaa Engineer Hersi pamoja na wasemaji wake pamoja na benchi la ufundi pamoja na kocha kuzungumza tatizo kubwa ni nini, lakini kocha hakuwa na cha kujitetea zaidi tu yeye anachodai hana cha kuzungumza zaidi, yani hana cha kujitetea hadi hapa. Lakini maamuzi yaliyofikia ya uhakika ya ndani kabisa, kocha habari yake imekwisha na hisi mechi yake ya mwisho ya yeye na Silver Strikers. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo, unipe maoni yako, sababu kubwa ni nini? Benchi la ufundi, kocha, wachezaji.